Wakiwa wametengewa chumba maalum hapa katika hospitali ya Thika Level 5, wagonjwa wote saba wanaguna kutokana na vidonda walivyonavyo mwilini, na wote saba wakiwa ni wanaume wanaofanya kazi katika kichinjio cha Makongeni mjini Thika, kaunti ya Kiambu. Maradhi yenyewe yakianza kama uvimbe mkononi mwao na kuishia kuwalaza vitandani.
Nikasikia hiyo mkono sio poa. Mimi nilikuwa nadhania ni buibui imeniuma. Kukaa tena nikakuja huko hospitali. Nikakuja kutengenezwa, nikaambiwa hii sio buibui.
Puuza puuza iliyowafanya mmoja baada ya mwingine kulazwa katika wodi hii, baadhi yao wakiwa na vidonda mwilini, wauguzi wakitaja kuwa itakuwa mapema kutathmini iwapo ni kimeta au la, huku utafiti ukifanywa kupitia maabara ya Kabete.
Kaangaliwa na daktari, mkono ikawa imefura tena zaidi. Ikabidi niende theater, tolewe damu, nigojee sasa result.
Inadaiwa kuwa kuna wafanyikazi watatu waliokuwa na ishara hizo hizo lakini kutofika hospitalini, huku kichinjio walichokuwa wakifanyia kazi cha Makongeni kikiwa kimefungwa tangu jana na maafisa kutoka Wizara ya Afya kuagizwa kupuliza dawa katika sehemu ya kuhifadhia nyama pamoja na makasha kuisafirishia nyama hiyo, sehemu ya kuwazuia ng'ombe kabla ya kuchinjwa ikiwa haina mnyama hata mmoja. Kimeta ni aina ya ugonjwa unaokuja kwa kugusana na nyama iliyoathirika na bakteria hiyo, kudungwa au hata kuinusa, huku ngozi ikifanya vidonda vyenye weusi kati. Hata hivyo haiambukiziki baina ya watu, ila nyama iliyoathirika ikiliwa pia ina madhara. Huku haya yakijiri, watu wawili wamezuiwa na polisi baada ya kupatikana wakisafirisha nyama ya punda ambayo haijakaguliwa. Kupatikana kwao kulitokana na gari walimokuwa wakitumia kuharibika, hivyo basi kunaswa na wananchi. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.